69 Media exclusive update.
Na wananchi wengine hapa kama mmefanana au nyewe mapacha?
Sisi ni mapacha.
Mapacha. Pacha, sogea basi kwenye mic.
Mapacha.
Asante, asante.
Nyewe mapacha. Wa Dar es Salaam hii?
Sisi mapacha. Tumetokea Simiyu.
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 Kilichowaleta mechi ya fainali?
Yaani tumekuja kutoka kwenye utambulisho wetu, tunatambulisha wachezaji mpaka leo hii tuko hapa.
Ah, kuanzia siku ya mwananchi.
Kuanzia siku ya mwananchi.
Umeaga nyumbani lakini?
Lazima uage. Usipoaga uwezi ukapata kama huu ushindi ambao tunaupata huu.
Kwa hizo ni baraka kutokea Simiyu.
Ina maana baraka hizo unaaga sasa na wazazi, nenda mwanangu ukarudi salama.
Ah, wazazi mimi nilifikiria shemeji yangu.
Hata na shemeji yako, si shemeji lazima umshirikishe na kwa wazazi, wakae pale waage vizuri. Sio kwamba atakuaga yeye tu kwamba nenda. Lazima wazazi waambie, jamani mimi naenda Dar es Salaam.
Kwa umeenjoy kuwepo hapa Dar es Salaam.
Na wiki moja na hapa.
Umepata mwenyeji mzuri amekupokea.
Nimepata mimi mwenyeji. Mimi nimepata mwenyeji, ananienyeja vizuri tu hapa, ananielekeza twende hapa, tupite hapa, tupite hapa. Mimi nishapata mwenyeji huko.
Basi tuzungumzie kuhusiana na mchezo wa leo wa fainali kati yenu dhidi ya Azam FC wana lambalamba wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza tuambie mmejipangaje nyie kurudi na ushindi huu kule mkoani Simiyu?
Ushindi lazima.
Mkipata ushindi lakini.
Ushindi lazima tubebe. Lazima ushindi kwa sababu lambalamba lazima tumunyoe, tumwache hapa hapa na lamba malamba lamba yake yale.
Kwani Simiyu hamna?
Lambalamba hamna Simiyu. Sisi tuna JSM tu kule magodoro nini, unakuta yani jezi hizi ndo lambalamba tunaiona tu huko sisi wageni huko. Mpaka nashangaa najiuliza hivi nini unalamba kivipi sasa unaambiwa lambalamba. Mpaka nashangaa mimi kwamba lambalamba ni nini? Lambalamba ni nini? Hata wewe ukiulizwa sasa wazazi wanakuuliza. Sasa wazazi sisi tushazoea kule maziwa, kunywa maziwa. Alafu huku unakuja
Wanazo za maziwa lakini.
Maziwa gani hayo? Mimi mpaka niyaone kwenye glasi bwana.
Kwenye lambalamba kuna maziwa.
Sio kwamba eti kwenye sijui kimefungwaje kile, mimi sijui kile bwana. Hata ukiniletea hapa mimi nakitupa. Sikijui, mimi nishazoea maziwa kule, yani ya mgando, maziwa ya fresh. Ndio hapo ukiniletea hapa kweli ndo ndalambalamba, lakini kule si lambalamba nini inaitwa nini lambalamba? Mara lambalamba ukwaju, mara lambalamba maziwa. Lambalamba lamba sielewi kabisa.
Basi tuambie dakika 90 za leo ambazo umejipangaje kwenda kwenye mchezo wa leo na unatamani Ticha Gamondi, Master Gamondi afanye nini ili kuzuia Azam FC? Si unajua lakini amewapiga Coast 5.
Amegongana tu na mtu aliyechoka choka ndo akapiga hapo. Sisi Azam tunamheshimu kama mchezaji ana timu nzuri, lakini na sisi kikosi chetu kiko vizuri. Inatakiwa Gamondi atumie akili Azam kumfunga.
Sababu anawasumbua.
Asimbezee kama Simba tulipombezea, kwa sababu Azam Simba tulimbezea tukasema kwamba kikosi hiki nacho, ndio maana tukampiga kimoja, lakini Azam
Hiyo kumezea ni kumwacha acheze au?
Kumwacha tu kwamba yani au tunampiga kila siku. Sasa na mtu kumzoea, ukimzoea mtu lazima umuone kama wa kawaida, lakini sio. Simba naye tulimwacha tu, lakini kwa Azam lazima tuonyeshe uwezo wetu kwamba uwezo wetu uko wapi, ndio atatujua na yeye kwa Azam leo kwamba tukoje, tumejipangaje. Asiangalie kwamba amempiga mtu 5 alafu mtu akazania kwamba atakuja na kwetu atupige 5. Hilo never hilo.
Pacha, na wewe ngapi leo kwa Azam mnamweka?
Yaani kusema ukweli mimi Azam nimemkosa kosa sana goli 3. Nimemkosa kosa sana Azam. Kwa sababu gani? Mimi kwanza, cha kwanza naliaminia benchi langu la ufundi na namuamini kocha wangu. Na tatu, kikosi changu kiko vizuri. Sasa ukiangalia kwamba kikosi changu kilivyo ni kutoa mtu unaweka mtu. Unaona? Naweza mimi nikachezesha hata kikosi B tu kikaonekana kama kikosi cha kwanza. Kumbe kulingana na ubora wa timu ulivyo. Yaani mimi Azam nimemkosa kosa sana mwana lambalamba ni goli 3. Hilo la kuhakikishia hiyo. Sababu mimi kwanza nimetoka Simiyu kwa ajili ya kuja kubeba huu ubingwa wa ngao ya jamii. Lazima niende na kombe. Na namuomba engineer rais wetu wa Yanga yule, chonde chonde atukabidhi ile kombe na sisi tukawaonyeshe wana Simiyu.
Utoke nalo Dar es Salaam mpaka Simiyu. Huko kuna wananchi wengi.
Sawa, kuna wananchi wengi, lakini sasa na yeye anatakiwa angalie kwamba mkoa huu nao kidogo tuupendelee kidogo.
Ndio nakuuliza kuna wana Yanga wengi Simiyu?
Sana wa kumwaga. Kule kuna mabibi, kuna mababu, kuna vijana kama sisi tulioagizwa kuja kubeba hili kombe.
Simba hawapo huko.
Simba.
Si karibu na misitu.
Yeah, Simba wapo, sisi tunawasikiaga na ngurumiaga kwa porini.
Kwa porini tu.
Kwanza mimi nashangaa sana kusikia eti kuna timu inaitwa Simba. Sasa Simba sisi tunamuelewa kama ni mnyama wa porini tu.
Na yeye anaenda kucheza mechi yake hapo na dhidi ya Costa. Hamwendi kuangalia?
Kuangalia tutaenda kuangalia, lakini sisi hiyo tunaita kama tunaenda kuangalia bonanza. Tunasubiria mechi yetu. Sasa ukiangalia kwamba nani anaenda kukutana na kikosi cha nani, Coastal Union. Coastal Union ni mzuri na anaweza pia tena akampiga Simba.
Ndio namchukulia hivi.
Sio kumchukulia. Coastal ana kikosi kizuri. Na Coastal kwani mwaka huu amekuwa wangapi? Si amekuwa wanne. Si kama amekuwa wanne, akizembea Simba wewe lazima apigwe hata goli mbili. Alafu itakuwa imeisha hiyo.
Lakini ni wajuze huko wana striker huko jitu kweli limetoka Amerika huko. Laitwa Libanko. Azamu hao.
Azamu.
Wako vizuri.
Sasa mtu mmoja unamuongelea dada yangu. Anza kuongelea wachezaji kuanzia watano. Sasa mtu mmoja
Taja first 11 yenu kwanza leo.
Sasa hapo uwezo ukamtajia yani
Si wewe ambaye unatamani bwana.
Gamondi uwezo ukamchagulia kwamba eti aanze nani. Na mimi hapa kwa mimi hata kikosi nikikabidhiwa naangalia tu nitakuwa navuta tu, wewe njoo hapa.
Maana mna wengi.
Mna wengi, nawaambia nawaweza nikawaambia wao wenyewe kwamba jamani jipangeni huko. Wanaanza kujipanga wao wenyewe leo tangulia wewe uanze kipindi cha pili nitacheza na mimi. Wataelewana tu wao wenyewe kwa sababu wote wanajua kila kitu.
Hivi nyinyi hamna mchezaji kule Simba ambaye mnamkubali sana aje kwenye kikosi chenu? Ukiachana na Chama ambaye amekuja kwa kikosi cha msimu huu.
Sisi ambao tulikuwa tunamtamani yule yule Chama tu. Wengine hao wote hakuna yani.
Yamsikia Mutale akawaletea Mzambia mwingine mkamchukua.
Mutale.
SGR
Mutale ndio yukoje sasa? Sisi hatumjui Yanga. Sisi Yanga saa hizi uwezo ukasema kwamba uzungumzie kwamba tunatamani Simba hapa tufuate sijui mchezaji. Hapo saa hizi hakuna pale. Alafu Simba saa hizi tuliwaacha, tumewapiga kigoli kimoja. Wakasema kwamba eti tayari hapa sijui tumewaweza. Na wamesajili wao mwaka huu wamesajili kwa ajili ya kwamba kupunguza magoli. Yaani wamepunguza idadi ya magoli ya mwaka jana. Mwaka huu lazima wanajitahidi kwamba watupige kimoja au viwili. Lakini mambo tano zile wanaokopa zile kwamba.
Nasikia Faisal ameamka vizuri pacha huko Chamazi.
Ameamka?
Ameamka vizuri na anawataka Ya kwa ajili nini?
kwa ajili ya nini? Nimecheka kwanza. Faisal mimi pale na mastopa pale kati pale. Nina Aucho, nina Pacome, na Maxi. Popote pale, popote mpira pale na yeye alipo. Sasa Faisal watapitia wapi? Na huku nina beki, yani beki bora wa Taifa Stars. Kuna mtu anaitwa Baka. Kuna mtu anaitwa Dickson Job. Au nikupangia kikosi cha bwana cha leo?
Nipangie maana pacha yako akashindwa.
Kikosi cha leo bwana, mimi naanza na golikipa wetu anaitwa Mdaka Mshale. Nikisema Mdaka Mshale, unashika mshafahamu. Mdaka Mshale ni Diara. Namba 2. Ye anaitwa Yao Yao Jeshi. Namba 3 na kuwekea Tuboka. Namba 4 na kuwekea Dickson Job. Anamaliza 5 nani Banka. Namba 6 na kuwekea nani Aucho. Namba 7 kuwekea tu Max Nzengeli. Namba 8 akaya hata hapa Pacome Zouzoua hapo. Namba 10 akaa yule mwenye mashuti yule. Kisema mwenye mashuti najua umeshamuelewa. Aziz Ki. Namba 9 Prince Dube Mkombolela. Mzee wa Dube.
Prince nani? La pili.
Prince Dube. Mzee wa kuwaua anatabasamu. Namba 11 akaya tu Chama. Chama baba, Chama. Biashara imeisha hiyo.
69 Media exclusive update.